Of our communities. Land grabbing and associated conflicts are fueled by cartels and land brokers. These people are within the national and county governments, being the main constraints to optimal production, to peace and coexistence among the communities living in those counties. How will the Matiang'i presidency make sure that we deal to the finality of that menace?
And I hope you give me enough time to explain this. The challenges of development, if I may look at it, environmental conservation, protection, and development within the Maa areas across the country. There's a discussion I've been having with a number of Kenyan professionals, researchers, and people in the academy. Na hata nimekuwa nikiongea sana na viongozi wa Masai wale tuko nao katika chama cha Jubilee kama katibu wetu mkuu Mheshimiwa Moitalel Ole Kenta na wale wengine, hata wale ambao hawajatoka vyama walikuwa navyo kama Kanjori na mwingine ambaye walikuwa kwa ODM, na viongozi wote, because tunakutana na viongozi wa Masai wote na tunaongea kila wakati haya maneno. Mimi kwa maoni yangu, and this is what I want to propose, na wale wa Masai wote wananisikiza leo, niwaambie mimi hii ndio covenant yangu na Wamasai. Lazima sasa mahali tumefika, vile mimi naona, we actually put in place what you may call a sessional paper on comprehensive environmental and land protection and development of Maa occupied areas in the country. Why do I say that? Unajua, ukiangalia hizi shida tuko nazo, whether it is the carbon credit challenges with the Magadi soda, whether it is revenue from Masai Mara, whether it is the mining going on in Kilimapesa that the people of Narok know nothing about, the construction of hotels and interference with the migration corridor, the destruction of the environment and so on, water catchment areas, and then of course what you have said yourself, the land grabbing. It is driven by one thing, my brothers. It is driven by tokenism and this attitude of basically where politics and political office has become an opportunity for enrichment and self-aggrandization. Eti sasa nikiingia pale na mimi niende ninyakue eka 1,000 pale, mwingine akiingia pale achukue 1,000. Nyinyi rika yenu, nyinyi watoto wenu watapata nini ya kunyakua in the process? Na tena ukiangalia vile nimesema, and I want someone to challenge me. If you look at the entire of the Maa occupied areas in the country, as from the border with Tanzania all the way uende mpaka Samburu, Laikipia na kule kwingine juu, these are some of our wealthiest places in the country that would elicit and spur phenomenal development. Lakini kwa sababu ya siasa mbaya and selfish politics, it has completely undermined the rights of these people. Kila mtu anakuja ni mkubwa, anachukua shamba pale. Ile vita inapiganiwa huko, hiyo shamba ya Suswa, ukiendelea pande hiyo, that Suswa belt is because of the geothermal resources pande ile ziko kule. Na ukiangalia tuende all the way mpaka kule Laikipia juu, the conservation work that is going on there, there are investors who have put conservancies out there and so on. But the level of involvement of the local people, one, is very low. Second, the total absence of transparency in the way these resources are being managed and so on. So it's not just land grabbing alone. It's a complex cocktail of challenges brought about by one thing: bad governance, bad management, and the misuse of public office. There is no way, mimi niseme tu kweli, there is no way we are going to solve these problems if we approach them in a tokenist manner. Ili leo unafanya hivi, they first of all require courage and firmness. Tukue mtu, tusimame imara na tuangaliane macho kwa macho. Tuache kucheza na maisha ya watu wetu. Tufikirie kwamba tukipata nafasi ni ya saa hii, na hiyo nafasi ni ya kusaidia watu wetu, sio nafasi ya kujitajirisha. And then tukae sisi wote pamoja, we solve these problems and have a long-term view of these issues. By the way, there's some guy who has done a study.
Is a non-Kenyan who was staying in Kenya, and he was saying that if there was better governance and proper management of resources, Narok is one of the counties that could get out of the poverty line within a generation. That in Narok inaweza kufika mahali hakuna mtu Narok ambaye anaishi chini ya poverty line. Eti kila mtu anakuwa tajiri, kila mtoto Narok anaenda shule, kila shule Narok iko na classroom na iko na maji na kila kitu and so on. And they used that as an example of bad management and how that bad governance affects the livelihoods of those people. Look at the farming that goes on in Narok. Look at the tourism that happens in Narok. Now the mining, hakuna mtu na, mimi sijui kama watu wa Narok hata county government imepublish ama it's involved in the concessioning that is going on in Kilimapesa. These licenses, the mining licenses that are going on. Watu wa Narok wanapata nini? Nani? And you know, kwa nini iwe siri? Kama ni si, resources ni ya watu, mbona iwe siri? Ni siri nani amepewa? Nyinyi nani anajua? Nyinyi ni watu waandishi wa habari. Mnajua nani anakona licenses ya kumine pale Kilimapesa? So
There's this issue about the Mau Forest. The Mau Forest, we know that the Mau Forest is an ancestral Maasai land, which formerly was held under Trust Land Act. Recently, we heard that the title was somehow processed and issued.
Nani ameona hiyo title?
That's why I'm saying somehow processed and issued.
Aha.
We don't know to whom. What would be your dreams for the Maasai Mau Forest as a leader responsible?
Kwanza kabisa hiyo mambo yote ni ya ukora. Mimi siwezi kufanya ukora kama huo. Kama tunatoa hiyo title kwa because that's trust land, it means inaenda kwa community, dunia yote ijue jameni. I mean, siri ni ya nini? Unajua mahali popote unaona watu wanaanza kufanya kazi na namna hiyo, lazima kuna ukora ndani, na lazima tunajua hii politics ni maneno ya carbon credits and so on. Lazima kuna ukora ndani. Ukifuatilia hapo utapata makampuni yamekuwa registered, people are busy concessioning and we working on contracts. Alafu sasa serikali zitakapokuja huku mbeleni wataambiwa, "Oh, tuko na agreement, tuko na contract na international sijui what, hatuwezi kucancel" and so on. Wakati mwingine mimi nafikiria the only way to do this thing is to take the bull by the horns. Mimi nikiwa president na tukichukua serikali, I cancel those kinds of contracts and agreements wakwende, because you see, mwishowe unaumiza watu, eh? Unaumiza watu. Saa hii tunazunguka Kenya hii, naambianga watu kuhusu bei ya stima na kulipa stima kwa sababu ya contracts ambazo zilikuwa signed, what we call PPAs, power purchase agreement. I chaired the cabinet subcommittee on cost of power and so on when we were in government. When you look at some of those agreements, they are horrific. You commit a country to an agreement which forces the country to take excess power that and pay for excess power that it's not able to generate, I mean, it's not able to use or to transmit. And the agreement is years, 30, 40 years. Ukianza kuuliza sasa hii imekuwa namna gani? Oh, penalties will be there. Oh, you can't cancel this. A time has come for people to be courageous. How else are we going? We will condemn our country and condemn our perpetual poverty if we are not firm and serious about some of these things. So mimi Jamao naitisha transparency, public involvement, and especially the involvement of the county government of Narok. Na tena ask the question, why, what is the secret? What is the secret? Kwa sababu kama hii meza ni ya umma, hii meza kama ni ya umma, it's a public table. Sisi sasa nimetumwa na kwenda kununua hii meza na pesa ya serikali. Sinakuja na kuambia receipt ya duka ndio hii. Tulinunua hii meza na meza ndio hii na inakaa hapa na hii ni mahali ya umma. Sio yako kwenda nayo nyumbani. Why is it a secret?
Transparency.
Yeah.
Maybe daktari, nikuulize tu swali. Umesema kwamba gold mine yenye tuko nayo sasa hivi is to educate the young people. So one question in two ni kwamba you've mentioned the kind of resources we have as a Maasai.